Kikatiba masuala ya polisi ni masuala ya muungano. Nafahamu wameanzisha vikosi, kuna volunteer, kuna KMKM, kuna nini, vile vimeanzishwa in breach kabisa kwa kukiuka makubaliano ya muungano na kwa kukiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwenye masuala ya ulinzi na usalama, Zanzibar haina mamlaka hata kidogo, hata kidogo. Hayo ya rais wa Zanzibar, mkuu wa idara maalum za serikali, ni breach ya katiba na breach ya nini? Ya makubaliano ya muungano. It was meant kwamba masuala yote hayo yawe ni masuala ya rais wa Jamhuri ya Muungano. Nimepanua kidogo jibu kwa swali ulilouliza, lakini ndio ni vizuri ukafahamu na hiyo vile vile. Katika maelezo yangu ya msingi nimesema kwamba mfumo wetu wa chini ya nani huu wa devolved government unaishi sambamba na mfumo tulioutoa kwenye ukoloni moja kwa moja. Kwenye dola ya kikoloni kulikuwa na governor, provincial commissioner, district commissioner, na katika ofisi ya district commissioner kulikuwa na mtu anaitwa DO, district officer, ambaye sisi tunamuita district administrative secretary. Governor, mamlaka ya governor wa kikoloni ni mamlaka ya rais wa sasa. Mamlaka ya mkuu wa jimbo wa kikoloni ni mamlaka ya mkuu wa mkoa wa sasa. Mamlaka ya mkuu wa wilaya wa kikoloni ni mamlaka ya mkuu wa wilaya wa sasa. Mamlaka ya district officer wa kikoloni ni mamlaka ya DAS wa sasa. Hawa wote ni watu wa central government. DC ni mteule wa rais. Sheria ya sasa inasema DAS ni mteule wa Civil Service Commission. In practice na yeye ni mteule wa rais. Haya yalianza especially wakati wa Magufuli. Magufuli alipoliticize hata yale yote yaliyokuwa chini ya civil service akayafanya kuwa yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo anatakiwa awe ni a civil servant ambaye atafanya kazi za kiutawala, kazi za kiofisi za mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ni kada wa chama, anafanya kazi za kisiasa. Mtunza mafaili wa ofisi ya mkuu wa wilaya ni DAS. Ukienda mkoani, mkuu wa mkoa ndiye bosi wa kisiasa, mteule wa rais. Mtunza mafaili wa mkuu wa mkoa anaitwa RAS, Regional Administrative Secretary. Anatakiwa awe ni mteule wa Civil Service Commission kwa sababu ni mtunza mafaili, ni civil servant. In practice hata nafasi zao vile vile zimekuwa politicized, ni wateule wa rais siku hizi. Kwa hiyo kwa sababu ni wateule wa rais, DC hawezi akamtambia sana DAS, kama ambavyo mkuu wa mkoa hawezi akamtambia sana DC.
Huyu Sabaya huyu aliyefungwa huyu alikuwa hamsikilizi kabisa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro miaka ile kabisa. Nimetumwa na rais na wote ni wateule wa rais. Aliyekuwa DC wa Hai kabla ya Sabaya, yule aliyeenda kuharibu mali za mwenyekiti kule nyumbani kwake Machame, alikuwa anaitwa Byakanwa. Alikuwa hamsikilizi kabisa mkuu wa mkoa na waziri mkuu. Maana mwenyekiti aliwahi kwenda kulalamika kwa huyu nani huyu Majaliwa. Majaliwa fuatilia bana, hata mimi siyawezi. Kwa sababu wote ni wateule wa rais. Kwa hakuna anayemtambia mwenzake. Kama wewe umeteuliwa na rais na mimi nimeteuliwa na rais. Kwa rais asipoingilia wote ni mabosi. Ndio maana unaona wanafanya nini? Maugomvi hayaishi. Nafikiri tunahitaji kuelewa kinachoendelea Kenya. Na ukiniuliza mimi kinachoendelea Kenya ni utekelezaji wa katiba, wa matakwa ya katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya inasema hivi: kutakuwa na haki ya maandamano including the right to picketing. Mnafahamu picketing? Kuzuia watu wasiende, wasiingie bungeni kwa mfano, au wasiingie makazini.
Ndio, ndio.
Picketing. Umesikia serikali ya Kenya ikisema maandamano ni marufuku?
Hapana.
Hapana.
Kwa sababu maandamano ni haki ya kikatiba. Watu wanatekeleza haki yao ya kikatiba ya kuonyesha kutokubaliana na mambo ya serikali yao. Wafaransa wanaandamana sana sasa hivi, au nakosea? Ina maana kwamba katiba ya Ufaransa sio ya kidemokrasia?
Hapana.
Na Waingereza nyie mnao, wewe kaka Arturo unakaa Uingereza, kuna migomo tangu lini nani, for the past several months, eh? Wafanyakazi vyuo vikuu, mahospitalini, kwenye metro, wapi wanagoma? Au nakosea?
Uko sahihi.
Kwa sababu ni katiba ya kidemokrasia. Watu wana haki ya kutokubaliana na walioko madarakani. Kuwa na katiba mpya ya kidemokrasia haina maana kwamba mnakuwa na serikali ya malaika. Mnakuwa na serikali yoyote itakayopatikana ambayo ikifanya mambo msiokubaliana nayo, mna haki ya kuipinga. Kuipinga iwe mahakamani au mitaani. Sisi tunafikiria watu wakipinga serikali ni manake katiba ime nini? Katiba haifanyi kazi. Watu wakipinga nani serikali kwa maandamano na migomo na nini, ndio utekelezaji wa katiba wenyewe. Katiba ya Kenya inasema, inazungumzia uchaguzi unavyotakiwa kuwa. Usiporidhika na matokeo ya uchaguzi, unakwenda mahakamani, unaenda Supreme Court. Mahakama ikisema uchaguzi haukuwa halali kama ilivyosema mwaka 2017, manake uchaguzi unarudiwa. Uchaguzi ukirudiwa kwa sababu mahakama imeutengua, sio kwamba katiba haifanyi kazi, ndio katiba inafanya kazi.
Hiyo ndio maana ya constitutional rule. Sasa uchaguzi uliopita, Raila na marafiki zake na chama chake wanasema uchaguzi haukuwa halali. Katiba inasema waende mahakamani. Hawakwenda mahakamani, wamekwenda mahakamani, wamesikilizwa na mahakama ya juu ya Kenya, wameshindwa kesi, wameshindwa kesi. Manake chombo kilichowekwa na katiba kimefanya kazi yake, kimesema hawana hoja. Sasa kwa vile wana haki ya kuandamana, wanaandamana kwa sababu katiba inasema wana haki ya kuandamana. Wale watu wa tume ya uchaguzi hawajaondolewa na Ruto. Angalia facts zako sawa sawa, Bwana Mark. Wale makamishna wanne hawakuondolewa na Ruto. Kuna tume ya kikatiba imewasimamisha kazi, imewaondoa, lakini sio Ruto, kwa sababu rais wa Kenya hana mamlaka ya kuwaondoa. Hana. Unanipata? Rais wa Kenya hana mamlaka ya kuteua majaji kama alivyo wa kwetu.
Nakupata mkuu.
Mchakato wa kupata tofauti kabisa na wa kwetu. What is happening in Kenya ni utekelezaji wa katiba as it was intended. Kuwa na katiba mpya haina maana kwamba mnaacha kuwa na matatizo, ina maana kwamba mnakuwa na utaratibu bora zaidi wa kutatua matatizo yoyote yanayojitokeza. Wanaopinga matokeo ya uchaguzi si pamoja na kina Trump, au nakosea mie?
Uko sahihi kabisa, uko sahihi.
Amekwenda mahakamani, he lost. Kaandamanisha watu, watu wameandamana sana, au nakosea? Kwa sababu wana haki ya kuandamana. Andamana if you wish. Ukiingia kwenye mahali ambako huna ruhusa ya kuingia, unashughulikiwa kijinai, lakini haki ya kuandamana, andamana. That is what is happening in Kenya. Raila amesema tutaandamana kila wiki, fair enough, katiba inaruhusu. It was not meant kwamba ukitengeneza katiba mpya then matatizo yote yameisha. Matatizo yatakuwepo, lakini yanashughulikiwa kwa mfumo bora zaidi wa kushughulikia matatizo. Rais wa Kenya huyu wa kabla ya Ruto, Uhuru. Uhuru alijaribu kubadilisha katiba, ile kitu inaitwa BBI. Mahakama zilimkatalia. Huna mamlaka ya kunani ya kuanzisha mchakato wa kubadilisha katiba. Kwa ni utekelezaji wa katiba. Tukipata katiba mpya haina maana kwamba utakuwa ndio mwisho wa nini, wa matatizo yetu kama taifa. Ni kwamba tunaweka utaratibu bora zaidi wa kujitawala na tunaweka utaratibu bora zaidi wa kutatua matatizo yetu. Matatizo yatajitokeza tu. Swala la muungano, Zanzibar na muungano. Leo tunazungumza maswala ya devolution. Kama Nakumbuka sawasawa nimezungumzia Zanzibar nikisema kwamba uhusiano wa Zanzibar na serikali ya muungano sio uhusiano wa devolution, sio uhusiano wa ugatuaji madaraka. Nimesema ni uhusiano wa kifederali, uhusiano wa kishirikisho. Mamlaka ya serikali ya Zanzibar kwa mambo yasiyokuwa ya muungano ni mamlaka kamili kabisa. Mamlaka ya serikali ya muungano kwenye mambo ya muungano ni mamlaka kamili. Kwa hiyo their relationship, hizi entity mbili zina kitu wataalamu wa sheria wanaita cognate powers. Mamlaka zao sio mamlaka ya mmoja mkubwa mwingine mdogo. Mamlaka yao ni wote wawili wako sawa katika kila maeneo la kila mmoja. Zanzibar ni bosi katika maeneo ya kwake, serikali ya muungano ni bosi katika maeneo yake. Nani kwenye devolution ambayo tunaizungumzia leo, central government inakuwa iko juu ya devolved government. Kwa uhusiano wao sio uhusiano ambao ni horizontal, uhusiano wao unakuwa vertical. Serikali kuu iko juu, devolved government iko chini. Kwenye uhusiano wa federal wa kishirikisho ni uhusiano horizontal, kila mtu ni bosi kwenye eneo lake. Sasa hiyo ndio ilikuwa sababu tu ya kuingiza masuala ya Zanzibar kwenye mjadala wa leo. Haya maswali yote ya kaka Showman ni maswala yanayohusu muungano wenyewe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.